Kwanza mke apigwi kabisa, japo ruksa ya kupigwa ipo kwa sababu ya ile arrijalu qawwamuna. Maki sometime nao usipowapiga watakupiga wewe. Ruksa ya kupigwa, lakini kipigo ghairu mufrita, adharba ghair ndio imetajwa pale katika Qur'ani, ni kipigo kisichopituka mpaka. Unaelewa? Ni kipigo cha kumwadabisha. Na mpaka inakuja kipigo zimepita ngazi ngapi? Ngazi ya kwanza kufanyaje? Kumuwaidh, kumwambia mke wangu. Tena Mungu hakuweka kipimo, mwambie hata miaka 3, mwambie yeye hataki, muame fanya muhame tu. Muhama kuna namna nyingi, kumuhama chumba, kumuhama humuulizi, sawa? Kumuhama kuoa mke mwingine. Si unamwambia hataki. Ikishindikana hapo sasa ndo kuwa adhabu sasa, sio vichwa, ngumi, mateke. Kaja dada mmoja hapa siku na nikabu, ile nikabu yenyewe imevimba, kufika kufungua kama mama funika, umepinduka na gari. Sasa gari mume wangu huyu. Acheni ujinga kwenda kupiga watoto watu. Mimi siku zote nasema nikigundua umempiga mwanangu utanitambua nikija. Yaani ujanja wako wote wewe unashindwa mpaka upige. Kakufanyaje mpaka unampiga? Ujana dume wako uko wapi? Ujana dume wako upo katika walkadhimina alghaidh, kujimiliki. Sawa? Umeelewa? Laisa shadidu binini? Bi inama shadidu man yamliku nafsahu, ndio ujana dume. Hadithi tumeisoma nyuma hapo. Ashadid, yani huyu jamaa ana nguvu huyu, sio kwa kupiga, ana nguvu kwa kuweza kuzuia hasira zake. Niigeni mie. Nakaa na hasira unacheka. Ule ndio ushadidu. Kwa hata mkeo nyumbani kakufanyia kitu si cha kawaida, tulia. Kwa sababu kwanza jiwekee ndo mtihani wako. Lakini uje upande wa pili, kuna siku na wewe unamkera. Na wewe faje? Unamkera. Uko radhi kupigwa?